على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا فاسق. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anapokea al-Imam Ahmad katika musnadi yake na al-Imam An-Nasai katika sunani yake kutoka kwa Sayyiduna Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma, anasema sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ama qultu ya Rasulullah, sema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, lam araka tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumu fi Sha'ban, sijakuona ukifunga mwezi katika miezi kama unavyofunga katika mwezi wa Ramadhan. Imekuja katika riwaya ama katika hadithi nyingine kuwa hakuna mwezi ambao kwamba Mtume alikuwa akiufunga ukamilifu ama wote isipokuwa ni mwezi wa Ramadhani, na hakuna mwezi ambao kwamba akifunga kwa wingi kama mwezi wa Shaaban. Sayyiduna Usama anamuuliza Rasulullah, sijakuona kufunga mwezi katika miezi kama unavyofunga mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajabin wa Sha'ban, na katika riwaya dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajaba wa Sha'ban wa Ramadhan, huo ni mwezi ambao kwamba yaghfulu an-nasu anhu, wanaghafilika watu nao, baina Rajab, mwezi wenyewe upo kati ya Rajab wa Ramadhan na Ramadhan, kwa katikati ambao kwamba ni mwezi wa Shaaban. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia hadithi yake kwa kusema wa uhibbu an wa huwa shahrun yurfa'u fihi al-a'mal, na ni mwezi ambao kwamba kuna rufaishwa amali. Kwa hivyo uhibbu an yurfa amali wa ana saim, napendelea amali yangu irufaishwe ikiwa na mimi niko katika hali ya saum. Ametubainishia Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi kama hii utukufu wa mwezi kama huu na umuhimu wa kufunga kwa wingi, lakini na vile vile umuhimu wa kufanya ibada katika kipindi ambacho kwamba watu wameghafilika. Mwezi wa Rajab kwa sababu ni mwezi mtukufu katika al-ashhurul hurum, watu wanakuwa na himma ya kufanya ibada ndani yake. Mwezi wa Ramadhani himma maarufu tena, hapa haihitaji kuelezwa katika kufanya ibada. Lakini huwa katikati mara nyingi unasahulika ambao kwamba ni mwezi mtukufu wa Shaaban. Na ndio maana salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in, wema waliotangulia wakatia himma na bidii katika kuhuisha mwezi kama huu wa Shaaban kwa kila sampuli ya taa, kwa kusimama usiku, kwa kufunga mwezi kama huu, na haswa kwa kuwa ni mlango wa kuingia katika mwezi wa Ramadhan. Ni maandalizi mazuri. Siku zote tusema al-imdadu biqadri al-istidad, kama wanavyotuambia maulama. Ukitaka vipoa vya Mola na baraka zake na rahma zake ni kwa kiwango cha maandalizi yako. Kila maandalizi yakiwa ni makubwa, basi na kiwango unachokipata ni kikubwa katika rahma ya Mola na baraka zake. Wal ata'u biqadri alwi'a, maulama wanatuambia kile unachopata ni kwa kiwango cha chombo chako. Ukija na bakuli hautachukua sawa na anayekuja na beseni, hautabeba sawa na anayekuja na container. Kwa hivyo kile kile chombo kikipanua, kile kile istidad na maandalizi yakiwa ni makubwa katika kuingia katika mwezi wa Ramadhani, basi unayoyapata ni mingi katika nafahati na barakati kwenye mwezi kama ule. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatubainishia vile vile kuwa mwezi kama huu kunarufaishwa amali ndani yake. Rafu al-a'mal, kunyanyuliwa amali kuko sampuli nyingi. Kuna rafu al-yawmi na rafu al-usbu'i na rafu al-shahri na rafu al-sanawi. Kuna ile ambayo kwamba ni ya kila siku, na kuna ile ambayo kwamba ni ya kila wiki, na kuna ile ambayo kwamba ni ya kila mwezi, na kuna ile ambayo kwamba ni ya kila mwaka. Na kunyanyuliwa kwenyewe ni vipi? Baadhi ya maulama wanatuambia ni daraja baada ya daraja, yani ile ya siku pengine inanyanyuliwa mpaka mbingu ya kwanza labda, ni mfano napiga, alafu ya wiki ije iende mpaka mbingu ya tatu, ya mwezi iende hivyo mpaka ikija ile ya mwaka ipeleke kabisa zote kwa pamoja. Na kwa sababu mara nyingi mtu huchanganyikiwa ikiwa ishapandishwa ya wiki, kwa nini tena upandishwe tena Ya mwezi, ama kwa nini ipandishwe tena ya mwaka? Kwa hivyo ni darajati zile ambazo kwamba zinaenda zikipanda juu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatubainishia kuwa mwezi kama huu ni mwezi ambao kwamba kunanyanyuliwa daraja ama kunanyanyuliwa amali kwenda kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Na mu'min ni yule ambaye kwamba anafanya amali bila kuitazama na kuitaka inyanyuke iende, isibaki hapa chini, kwa sababu siku zote ikiwa amali yako imebaki chini bado unaiona ona, kama anavyosema al-Imam Shibli, ma dumta tashhadu amalaka fahuwa lam yurfa ba'd, maadamu unaiona amali yako ina maana bado iko chini hapa, haijanyanyuliwa. Kwa hivyo itakani ujbi unaona ile amali yako na unaiona ni jambo bora ambalo kwamba umelifanya. Kwa hivyo kuhitajika bidii, kuhitajika tashmir katika mwezi kama huu, wakifanya kila sampuli ya taa ili amali zetu zinyanyuliwe kwenda kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Na mwezi kama huu maulama wanauita ni mwezi wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na hilo ni kutokamana na matokeo ambayo kwamba yametokea katika mwezi kama huu. Katika mwezi mtukufu wa Shaaban, ama katika mwezi wa Shaaban kumetokea haditha ya inshiqaqul qamar. Tunajua Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miujiza mingi ambayo kwamba amekirimiwa na Mola wake, na baadhi ya maulama wamefikisha mpaka 3000. Lakini katika miujiza mikubwa ambayo kwamba imepatikana katika mwezi wa Shaabani na imesajiliwa katika Al-Qur'an Al-Karim ni muujiza wa inshiqaqul qamar, iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamar. Makureishi walipotaka aya, muujiza mkubwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam utakaothibitisha utumi wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampasulia vipande viwili mwezi. Na wengi katika maulama wasema hili limetokea kwa hakika, kwa miezi ilipasuka na kipande kimoja kikaonekana juu ya Jabal Abi Qubais na nyingine Jabal Abi Qainuqa. Yani ni vipande viwili ambavyo kwamba vilishuhudiwa, ni jambo ambalo kwamba walokuwepo katika kipindi kile waliona, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia idadi chache Waislamu waliokuwa pale kama kina Al-Arqam ibn Abil Arqam, shuhudieni ili mupate kuja kuwathibitishia wale ambao kwamba watakuja kuwa Waislamu baadaye. Kwa hivyo hili tukio lilitokea katika mwezi wa Shaaban, maulama watuambia. Lakini vile vile kuna tukio la kubadilishwa kibla, qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na taalluq kubwa na Al-Kaaba, na kama tunavyojua ula al-qiblatain, kibla cha kwanza ilikuwa ni kuelekea Baitul Maqdis. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walikuwa kiswali wakielekea Baitul Maqdis mpaka kuhamia Madina. Kwa hivyo, lakini katika kipindi chote kile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amebeba hamu ndani mwake kibla kibadilishwe kiwe ni Kaaba. Na maulama wanatuambia hata katika kuswali kwake kuelekea Baitul Maqdis, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali nyuma ya Kaaba, sababu Makka iko chini na Madina iko juu na Baitul Maqdis iko juu. Kwa hivyo anasimama nyuma ya Kaaba anaelekea Baitul Maqdis, lakini wakati huo huo ameelekea na Kaaba vile vile, kwa ile mahaba aliyokuwa nayo na taalluq na mafungamano aliyokuwa nayo na Kaaba mpaka kufika Madina, kwa sababu Madina iko upande wa kaskazini, akielekea Baitul Maqdis hawezi kuwa na Kaaba mbele yake kwa sababu Maka iko chini. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akamuitikia, kad nara taqalluba wajhika fi sama. Hata hajaomba Rasulullah, ni kupeleka uso tu, lakini angalia mahaba ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha akisema, ma nara rabbaka au ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawak, mimi simuoni Mola wako Mtume isipokuwa anafanya haraka katika kukutimizia yale mambo ambayo kwamba unayapenda. Hata hajasema, hisia tu ya ndani, kad nara taqalluba wajhika fi samaa, na kupeleka uso tu katika mbingu. Amwambia falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakuelekeza kibla ambacho kwamba unaridhia. Ndio kukaelekezwa kuelekea katika Al-Kaaba al-Musharrafa, zadaha Allahu tashrifan wa ta'dhiman wa takrima. Hili pia ni tokeo ambalo kwamba lilipatikana katika mwezi wa Shaaban. Lakini vile vile katika matokeo adhimu ambayo kwamba amepatikana katika mwezi wa Shaaban, ndio maana ukaitwa huu ni mwezi wa Mtume, ni kuteremka kwa aya ya as-salah wassalam ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aya kama hii maulama wanatuambia iliteremka katika mwezi wa Shaaban. Ni aya ambayo kwamba inabainisha daraja na manzila na cheo cha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kwa Mola wake. Inna Allah, Hakuna jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ametutaka sisi tufanye kisha akatangulia yeye kulifanya isipokuwa hili, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake wanamswalia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kisha akaelekeza amri kwetu sisi na kutaka sisi nasi tupate sharafu kama hiyo, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi mlioamini mswalieni na mumsalimia, mumtolee salamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala khitabu hii akaelekeza kwa wale ambao kwamba wana imani, kuonesha hapambiki na sifa kama hii ya kumsalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isipokuwa yule ambaye kwamba amepambika na imani katika moyo wake. Kwa hivyo inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, na ikaja kwa fi'ili ya mudari yusalluna, ambayo kwamba inajulisha istimrar, inajulisha kuendelea, yani sio kitu ambacho kwamba kimetokea katika siku za nyuma kinakikaisha, la, ni jambo ambalo kwamba linaendelea kupatikana. Mola Subhanahu wa Ta'ala, hebu niambie, swala moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uzani wake ni kiasi gani? Lau zitawekwa swala za bilioni 2 Waislamu ulimwenguni katika upande mmoja wa mizani, iwekwe na swala moja tu ya Mwenyezi Mungu katika upande wa pili, ipi ambayo kwamba itakuwa nzito zaidi? Kuonesha kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hana haja na swala yangu mimi na wewe, kwa sababu tayari ashapata swala za Mola, ashapata na swala za malaika. Lakini sisi tunapokwenda tukamswalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni sisi ambao kwamba tunastafidi, sio yeye. Kama anavyosema mshairi, kalbahri yumtiruhu sahabu wama lahu fadlun alayhi liannahu min maihi, sema ni kama bahari, yumtiruhu sahabu, hunyeshewa na kiwingu, huja ikateremka ile mvua katika bahari, ni maji yale, lakini wama lahu fadlun alayhi, haiwezi hata siku moja kiwingu kikasema kijigambe kisema nimeongeza maji katika bahari. Kwa nini? Liannahu min ma'ihi, kwa sababu yale maji ya mvua tu kama na maji hayo ya bahari mpanda kwa njia ya bukhara, kisha akaja yakateremka tena. Kwa hivyo ntoka hapo hapo. Kwa hivyo na mimi na wewe hakuna fadhila yoyote ambayo kwamba tunamfanyia Rasulullah tunapomswalia na tunapomsalimia, bali tunajenga sisi, tunajifaidisha sisi, tunajinufaisha sisi. Na ndio maana maulama wakatuambia hakuna ibada ambayo kwamba ina ujira sampuli nyingi, sio ujira mkubwa ina ujira sampuli nyingi kama hii ya kumsalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amezikusanya Imam Sha'rani mpaka 49. Yani kwa sala yako mswalia Rasulullah unapewa thawabu 10, unarufaishwa daraja 10, unafutiwa dhambi 10, unaondolewa hamu, ghamu, yani ujira sampuli nyingi ambazo kwamba zinapatikana kwa kupitia swala moja tu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yatosha kuwa ukimswalia swala moja unaswaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala swala 10. Man salla alayya maratan, Mtume sallallahu alaihi wasallama asema atakayeniswalia mimi mara moja, sallallahu alaihi biha ashra, Mwenyezi Mungu atamswalia 10. Sasa angalia katika mizani yako kukiingia swala 10 za Mola Subhanahu wa Ta'ala zinakuwa na uzito kiasi gani? Na swala ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa waumini ni swala ipi? Walladhi yusalli alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Mwenyezi Mungu kutuswalia mimi na wewe kama waumini ni kututoa katika kiza kwenda katika mwangaza. Na sisi tuko katika ulimwengu ambao kwamba umejaa kiza. Sawa ni kiza cha shahawat ama ni kiza cha shubuhat. Leo kuna wale ambao kwamba wanaingizwa katika atheism, wanaotekwa na fikra za kina LGBTQ. Kila mmoja anakuja na fitna zake. Ulimwengu umechafuka kabisa. Sawa ni upande wa shahwa ama ni upande wa nini? Wa shubha. Cha kukutoa katika kiza kama hicho na kukuingiza katika nuru ni as-salatu ala al-habib sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Madamu umethubutu katika hadithi kuwa ukimswalia Mwenyezi Mungu atakuswalia, na swala ya Mwenyezi Mungu ni kukutoa katika kiza kwenda katika mwangaza, basi shikamana nayo tena kwa wingi. Kwa hivyo hakuna amali ambayo kwamba ina ujira sampuli nyingi kama as-salatu wassalamu ala al-habib sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na Mtume amehimiza sana haswa katika siku hii ambayo kwamba tuko ndani yake, akasema akthiru min as-salati alayya fi lailati al-gharra wal yawm al-azhar, kithirisheni kuniswalia katika usiku wa Juma ambao kwamba ni jana kuamkia leo, na huu mchana wa Juma ni siku ambayo kwamba inatakikana mu'min awe ni mwingi wa kumswalia Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na angalia maajabu yaliyoko katika aya. Ukiangalia sadri ya mwanzo ama kipande cha kwanza, Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna, ametaja swala peke yake. Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia Rasulullah. Lakini ilipokuja kwetu waumini hakusema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi peke yake, bali aliongeza wasallimu taslima. Kwa Mwenyezi Mungu na malaika hakuna salamu, lakini kwetu sisi kuna salamu. Nini hikma yake? Maulama wanatuambia kwa sababu assalamu far'u firaq, salamu inatokamana na kuachana. Yani mimi na wewe tukikutana hapa tukaswali Juma, tumekwenda majumbani, tukija tena asri tukionana tutatoleana salamu, tutakwenda tukirudi tena maghrib tutatoleana, tutafarikiana, tukikutana tutatoleana salamu. Kwa hivyo assalamu far'u firaq. Na kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala haachani na mtumi wake wala malaika haachani na mtumi, basi hakuhitajiki salamu hapo, wako pamoja daima wao. Lakini sisi ndo huwa twaghafilika, mara nyingine huwa tunajisahau, tukawa mbali na sunan zake, tukawa mbali na akhlaq zake Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amelianza na taukid, na kulitilia mkazo na kulisisitiza. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hivyo hili ni moja katika mambo ambayo kwamba yametokea katika mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo ukisikia mwezi wa Shaaban unaitwa kuwa ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hata kama kutakuwa na hadithi ambayo kwamba ina maneno ndani yake. Maanake wengine husema Rajabu shahrullah wa Sha'banu shahri wa Ramadhanu shahru ummati. Ni maneno ambayo hunukuliwa ambayo kwamba sanadi yake ina maneno kwa maulama wa hadithi, lakini hatuko huko katika wa Sha'banu shahri na Sha'bani mwezi wangu. La, hata kama halikuthubutu hilo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatosheleza kwa kupatikana matokeo kama haya na mengine mfano wake kuonesha kuwa huu ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na katika mambo yanayojulisha utukufu wa mwezi kama huu ni kupatikana Lailatun Nisfi min Shaaban, usiku wa katikati ya Shaaban. Huu ni usiku adhimu, ni usiku mkubwa, ni usiku ambao kwamba umekuja katika hadithi iliyopokewa na Ibn Majah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema yattali'u Allahu lailatan nisfi min Shaaban fayaghfiru li jami'i khalqihi illa limushrikin au mushahin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatazama waja wake kwa jicho la huruma katika usiku wa nisfi Shaaban. Kisha natija nini? Asema fayaghfiru li jamii khalqi, akawasamehe waja wake wote isipokuwa watu wawili. Hawa hawapati msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Shaaban. Nani na nani? Mushrik, mshirikina, alladhi ja'ala lillahi nidda, yani Mwenyezi Mungu alikuumba akakukirimu akakupa kila sampuli ya neema, kisha leo uje uabudu chengine asiyekuwa yeye Mola, mumshirikishe na chengine, huyu hapati. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Al-Qur'an Karim, Mwenyezi Mungu hasamehe kushirikishwa, mbali na hapo anaweza kusamehe. Kwa hivyo mushrik wa kwanza hapati. La pili, hili nzito, najua wengi twaliogopa kuingia katika shirki, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi tusiingie huko, atufishe katika tauhidi. Lakini hili la pili, asilimia 99.9 yetu tunaanguka ndani yake. Au mushahin, ama mwenye utesi na mwenzake. Ni wangapi leo hawasemi na wazee wao? Ni wangapi leo wameteta na ndugu zao? Ni wangapi leo wamepigana vita na jamaa zao? Ni wangapi na ni wangapi na ni wangapi? Kila mmoja analijua, kila mmoja ajifanyie hesabu mwenyewe, angalie katika listi yake ni wangapi ambao kwamba amewakata. Illa limushrikin au mushahin. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa Muislamu, kabla ya kutoka mwezi huu wa Shaaban, kabla ya kufika katikati katika usiku huu mtukufu, usiku wa maghfira, usijikoseshe ujira mkubwa kama huu. Sote ni wakosa, eh? Man dha alladhi ma saa qat wa man lahu alhusna faqat. Nani ambaye kwamba hajakosea hata siku moja? Nani ambaye kwamba yake yote ni mazuri? Nani ambaye kwamba ni perfect? Hakuna. Kullu ibni adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Ikiwa sisi ni wakosa na tumejaa madhambi, Shaka tunahitajia kusafishwa, tunahitajia kusamehewa na madhambi kama yale. Kwa hivyo sababu ya kusamehewa kwanza, umeepuka shirki. La pili, umeepuka shahna, utesi. Kama kuna utesi kati ya mtu na ndugu yake, uende akapatane. Kama kuna utesi kati ya mtu na mzazi wake, amtafute akamwombe radhi. Kama kuna utesi kati ya mtu na yote katika wake wa karibu, ahakikishe kuwa amesuluhisha kabla ya kufika usiku kama huu. Na ni usiku ambao kwamba ulikuwa ukihuishwa na wema waliotangulia kwa ibada kama Khalid ibn Ma'dan ambaye kwamba amefariki mwaka 103 Hijria, yani katika tabiina wakubwa, na vile vile Makhul ambaye kwamba ni mwanafunzi wa Ibn Abbas na wengineo katika aima kama Ishaq ibn Rahawayh na wengineo katika mabwana wakubwa wa salaf walikuwa wakihuisha usiku kama huu kwa kufanya ibada. Bali imethubutu katika athari mbalimbali kuwa dua katika usiku kama hii hairudi. Na imethubutu vile vile hilo kutoka kwa Saidina Ali na kutoka kwa Imam Shafi'i radhiyallahu anhum jamia. Kwa hivyo ahibati fillah, tuko katika mwezi adhimu, mwezi wa Shaaban, mwezi ambao kwamba wanaghafilika watu nao, kama alivyobainisha Mtume katika hadithi tulioanza nayo khutba. Watu wanaghafilika nao kwa sababu tayari walifanya kwenye Rajab na wanasubiri Ramadhani ifike. Tuhakikishe kuwa ile fursa ya kunyunyiza maji tunaifanya kwa uzuri. Tumeashiria katika khutba zilizopita kuwa maulama wanatuambia Rajab ni shahrul badhr, mwezi wa Rajab ni mwezi wa kupanda mbegu, wa Shaaban shahru suqya, na Shaaban ni mwezi wa kunyunyiza maji. Ile mbegu shaipanda unahitajia kuimiminia maji. Kisha wa Ramadhan ni shahr ya kuvuna, ni mwezi wa kuvuna sasa kile ambacho kwamba umekipanda. Sasa swali litakuja hapo, ikiwa hukupanda mbegu na hukuinyunyizia maji utavuna vipi? Na ndio maana wengi tunafeli, unakuja mwezi wa Ramadhani unatoka, tunarudi vile vile tulivyokuwa kabla ya Ramadhani, hakuna natija yote ile ambayo kwamba imepatikana, kwa sababu istidadi, maandalizi ya kuingia katika mwezi wa Ramadhani hayakuwepo kwetu. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alikuwa akiupa umuhimu mwezi kama huu, akifunga, yasumu hatta naqul la yuftir wa yuftir hatta naqul la yasum. Imekuja katika hadithi ya Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, alikuwa akifunga Rasulullah mpaka tukisema huyu hatofungua, na akifungua tukisema mpaka hatofunga. Yani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga kwa wingi mwezi kama huu. Na tukija katika ahkam za kifikihi, haitakikani mtu ambaye kwamba hana uzoefu wa kufunga, sawa ni Jumatatu, Alhamisi, siku nyeupe zile za katikati ya mwezi, ambaye kwamba hana uzoefu wa kufunga, ikishafika nusu ya pili ya Shaaban hatakikani kufunga, isipokuwa kama ni faradhi anadaiwa. Faradhi unadaiwa utalipa, haina shida. Lakini kama ni mzoefu kufunga, unafunga, unaendelea kawaida. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tubarikie katika mwezi wa Shaaban, atufikishe katika mwezi wa Ramadhani, atuwezeshe kuwa na istidadi na maandalizi mazuri ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, atuwezeshe kufanya ibada ndani yake na atutakabalie. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.